Mpenzi mtazamaji, Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena, ikiwa leo ni siku ya Alhamisi, Mungu ametupa kibali tena katika kipindi hiki cha PAMBAZUKO, Anza Siku na Mungu. Ninakusihi sana, karibu tuungane sote katika kipindi hiki cha PAMBAZUKO, Anza Siku na Mungu. Kabla ya mambo yote, tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, ninakushukuru kwa ajili ya neema hii ambayo umetupatia. Asante kwa ajili ya siku ya leo, siku ya Alhamisi, ambayo Mungu tunaendelea na kipindi hiki mahali hapa. Mungu mtakatifu, ninakushukuru kwa ajili ya wapendwa hawa watoto wako ambao wanaendelea kufuatilia kipindi hiki. Neema yako Mungu iwe pamoja nao. Tusaidie e Bwana, siku hii iwe ni siku ya neema, iwe ni siku ya nuru, iwe ni siku ya mamlaka yako ndani yetu. Magonjwa yasitajwe kwetu na kila uharibifu usitajwe kwetu, kila mpango wa adui usitajwe kwetu, bali neema yako Mungu ituangaze. Simama katika familia za watoto wako Mungu, kaonekane kwao hata wanapojiandaa sasa kuelekea katika kazi, neema yako ikaendelee kuwa pamoja nao. Asante kwa kuwa mara hii tunaenda kutafakari neno lako. Tusaidie Mungu, neno lako likawe taa katika maisha yetu nyakati zote, na utukufu wako ukaonekane kwetu, katika jina la Yesu, amen. Basi karibu tena katika kipindi hiki siku ya leo ya Alhamisi ambayo Mungu ametupa kibali. Tunaendelea kujifunza juu ya kuishi maisha ya ushindi. Juu ya kuishi maisha ya ushindi. Ili uishi maisha ya ushindi, mara kadhaa nimekuambia mambo kadhaa juu ya kuishi maisha ya ushindi. Lakini leo nataka nikuambie jambo lingine zuri kwa ajili kukufanya au kunifanya mimi pia kuishi maisha ya ushindi. Epuka maneno ya kujinenea mabaya. Epuka kujinenea maneno mabaya. Unajua vile unavyokiri ndivyo ambavyo utakuwa. Na mimi nataka nikwambie hivyo ulivyo au hivi nilivyo, wakati mwingine ni kutokana na maneno ya kujinenea au na kunenewa watu wengine. Kuna watu wamenenewa maneno mabaya. Kuna watu wamejinenea maneno mabaya. Maneno mengine ni ya kushindwa. Nyakati zote na jinenee maneno ya ushindi. Jinenee maneno ambayo yanakuvusha, maneno ambayo unayoyatamka yawe ni nuru kwenye maisha yako. Ulivyo leo ndivyo ulivyojisema mwenyewe. Yamkini ulijisema hautasoma, au ulinenewa hautasoma, uliambiwa kwamba hautazaa, unawewe ukajiona kwamba sio mtu wa kuzaa, hivyo ulivyo. Lakini nataka nikwambie leo, epuka na yafuta hayo maneno ya kushindwa. Tamka maneno ya ushindi, tamka maneno ya kufanikiwa, tamka maneno ambayo yatakuvusha kwenda eneo jingine. Kusoma katika waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 mstari wa 10. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 mstari wa 10, kuna maneno mazuri pale ambapo Biblia inatuelekeza. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 mstari ule wa 10 una maneno haya: kwa maana atakaye kupenda maisha na kuona siku njema, auzuie ulimi wake usinene mabaya, na midomo yake isinene hila, na aache mabaya, atende mema, atafute amani, aifuate sana. Anasema yeye atakaye kuiona siku njema auzuie ulimi wake usinene mabaya. Hebu jitamkie maneno ya baraka mpendwa. Usipende kutamka maneno ya laana. Maneno ya laana hayakupi kushinda, yanakupa kushindwa. Siku zote walio watakatifu na wana wa Mungu hutamka maneno ya baraka. Hebu watamkie watoto wako baraka. Hebu watamkie ndugu zako baraka. Usitamke maneno ya laana. Kuna wakati umejikuta tu umetamka maneno yasiyofaa. Umetamka maneno, umetamka matusi, wakati mwingine umetamka laana. Kuna mahali Biblia inasema umetegwa kwa maneno ya kinywa chako na umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Maneno ya kinywa chako yanaweza kufungua baraka, lakini maneno ya kinywa chako yanaweza yakafunga baraka hizo. Mimi nataka nikwambie leo, jifunze kutamka maneno ya baraka kwenye maisha yako. Watamkie ndugu zako maneno ya baraka. Siku ya leo Alhamisi, hebu futa maneno ya laana. Futa maneno ambayo ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Futa kila aina ya uharibifu ambao yamkini adui amepanga kwako. Tamka maneno ya ushindi. Wanaposema utakuwa mgonjwa, sema sitakuwa mgonjwa. Mimi ni mshindi. Mimi ni mzima.
Walipokuambia kwamba hautasoma, sema hapana, nitasoma, nitafika mpaka chuo kikuu. Tamka maneno ya baraka. Kwa hiyo ili uone neema, ili uione siku njema, uzuie ulimi wako usinene maneno mabaya. Lazima maneno yako unayotamka yawe ya baraka, yawe maneno ambayo yana munyu ndani yake, maneno ambayo yana mvuto wa kimungu ndani yake, maneno ambayo yana neema ya kimungu ndani yake. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi sana tumekamatwa kutokana na maneno. Na nataka nikwambie, neno ni roho, neno lina pumzi, na neno halizuiliki mpendwa. Likichomoka limechomoka, halizuiliki. Neno linafuatilia maisha. Neno ni roho kama nilivyokuambia, na halizuiliki. Ni kama vile ambavyo wanasema huwezi kuzuia mafuriko kwa mkono, ndivyo ilivyo neno. Likichomoka limechomoka. Ni lazima uichukue gharama nyingine ya kujirudi, uchukue gharama nyingine ya kufuta hayo maneno. Na mimi nataka nikwambie siku ya leo Alhamisi, ni lazima tufute maneno tulionenewa, tufute maneno tuliotamkiwa, yamkini na wazazi, yamkini hata na mabibi, yamkini na kila aina ya neno. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hawaendelei mbele kwa sababu ya maneno walionenewa. Kuna watu hawaioni nuru kwa sababu ya maneno walionenewa. Muombe Mungu na leo Mungu atusaidie tutoke huko, tufute hayo maneno ili neema ya Mungu iwe pamoja nasi. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninakwambia maneno hayazuiliki. Siku zote maneno hayawezi kuzuilika. Ukisoma katika Injili ya Yohana sura ya 6, Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 6, pale kuna maneno mazuri ambayo pia Biblia inatuambia. Injili ya Yohana sura ya 6 mstari ule wa 63. Injili ya Yohana sura ya 6 mstari wa 63, na maneno haya anasema, roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyoambia ni roho tena ni uzima. Maneno hayo niliyoambia ni roho tena ni uzima. Biblia inatuambia hivyo. Maneno unayotamkiwa, maneno hayo unayojitamkia ni kweli. Umejitamkia maneno gani mpendwa? Umewatamkia watoto wako maneno gani? Wakati mwingine tumewaita watoto wetu majina yasiyofaa. Kuna mpendwa mwingine anamuita mtoto wake yamkini kunguru. Sasa wewe kunguru kazaliwa na nani? Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikusihi sana mpendwa, siku zote tamka maneno ya baraka, tamka maneno ya uzima, kiri uzima kwenye maisha yako, kiri neema kwenye maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe. Jambo lingine, ili uweze kuishi maisha ya ushindi, rudi kwenye nafasi uliopewa zamani. Jambo lingine ni ukubali kurudi kwenye nafasi. Watu wengi tunashindwa kuishi maisha ya ushindi, na wana wa Mungu wengi wametolewa kwenye nafasi. Adui ameichukua ile nafasi ambayo Mungu aliwapa. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma vizuri kwenye Biblia, Adam na Eva walitolewa kwenye nafasi kwa baada ya kutotii neno la Mungu. Kwa hiyo nafasi waliokuwepo walipotolewa, wakaishi kwenye maisha ya laana. Tunashindwa kuziona baraka kwa sababu tumetolewa kwenye nafasi. Na mimi nataka nikwambie, mamlaka na sauti ulio nayo inategemea na nafasi ulio nayo. Yaani kama huna nafasi yoyote, huwezi kuwa na mamlaka yoyote. Kuna wakati adui amecheza na nafasi zetu, amecheza na mamlaka zetu, amecheza hapo, amekamata. Kwa hiyo kama umeondolewa kwenye nafasi, ni lazima urudi kwenye nafasi. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na watu wengi wameondolewa kwenye nafasi. Kwa nini? Kwa sababu wakati mwingine ni majivuno, wamejiinua, kiburi. Watu hawataki kushaurika, watu hawataki kuonywa, watu hawataki kufundishwa. Nataka nikwambie, ukisiishi maisha ya kiburi, unatoka kwenye nafasi ya kiungu. Kuna watu hata huduma zao zimeshuka, huduma zao zimedorora. Kwani kwa sababu ya kiburi, wamejiinua, wamemwacha Mungu. Wamejitwalia utukufu wa kimungu. Nataka nikwambie leo, ili uishi maisha ya ushindi, ni lazima umpe Mungu nafasi, Ni lazima nafasi ya kwanza iwe mbele za Bwana, nafasi ya kwanza iwe kwa Mungu. Wewe upungue, yeye Mungu aongezeke. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika Biblia kitabu kile cha Mwanzo, Mwanzo sura ya 3, Mwanzo sura ya 3 mstari ule na ule mstari wa 9, Mwanzo sura ya 3 mstari wa 9, kuna maneno pale. Anasema maneno haya: Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Adamu anaitwa na Mungu baada ya kufanya maovu, baada ya kuasi neno la Mungu. Adamu anaitwa na Mungu. Mungu anapofika kwenye bustani anamuita Adamu. Adamu anasema nimejificha. Yaani Adamu mwenyewe kajiondoa kwenye nafasi. Kwa nini? Kwa sababu ya maovu, kwa sababu ya kutotii maagizo ya kimungu. Na watu wengi tumejikuta tumeondolewa kwenye nafasi. Yamkini Mungu alikupa nafasi nzuri kazini kwako, lakini kwa sababu ya kutotii maagizo ya kimungu, kwa sababu ya kutoenenda na slogan ya kimungu, umejikuta umetolewa kwenye nafasi. Umekuwa mpenda rushwa, umekuwa mtu ambaye hujali wengine, umekuwa watu wa kudhihaki wengine, umekuwa mtu wa kudharau wengine. Nataka nikwambie, Mungu hapendezwi na hiyo tabia. Ili uishi maisha ya baraka na ya ushindi, ni lazima urudi kwenye nafasi ya kwanza ambayo Mungu alikupa. Mungu alikupa nafasi ya kuwa kiongozi mahali. Hebu rudi kwenye hiyo nafasi kwa jina la Yesu. Nataka nikwambie asubuhi ya leo, siku hii ya leo, neema ya Mungu iwe pamoja nao, uwezo wa kiungu uwe pamoja nao, nguvu ya Mungu iwe pamoja nao. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuombe kwa ajili yako wewe ambao umetolewa kwenye nafasi, Mungu akurudishe kwenye nafasi. Wewe ambao umeshindwa kabisa, Mungu akurudishe kwenye nafasi. Mpendwa mtazamaji, asubuhi ya leo ninaomba kwa ajili yako ili neema ya Mungu iwe pamoja nao, uwezo wa kiungu uwe pamoja nao, neema iwe pamoja nao. Hebu tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, asante kwa ajili ya mama huyu, asante kwa ajili ya baba huyu, asante kwa ajili ya kijana huyu wa kike na wa kiume ambaye Mungu wako mahali hapa siku hii. Asante kwa ajili ya nyumba zao. Asante kwa kuwa Mungu wewe unawapenda. Mungu mtakatifu, kuna wakati adui amewaondoa kwenye nafasi zao. Ninakusihi e Baba wa rehema, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, warudishe kwenye nafasi zao, kwenye uzaliwa wao wa kwanza. Kuna watu wameibiwa uzaliwa wao wa kwanza. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninavunja kila roho ambayo ni kinyume na mapenzi ya kwako, kila roho ya kiburi na kujiinua ninaifuta kwa damu ya Yesu. E Baba mtakatifu, simama pamoja nao ukitetea, simama kwenye maisha yao. E Bwana mwenye enzi yote, wewe peke yako ni nguvu ya ushindi wetu, wewe peke yako ndio uzima wetu. E Baba mtakatifu, asante kwa kuwa wewe ni mwema. Asante kwa ajili ya siku ya leo, siku ya Alhamisi yenye neema na baraka kwenye maisha yetu. Asante kwa kuwa Mungu neema yako iko pamoja nasi. Mungu tunakushukuru kwa kuwa unatupenda. Lihimidiwe litukuzwe jina lako, maana wewe peke yako nguvu yetu. Katika jina la Yesu, amen. Pendwa mtazamaji, ninakushukuru sana. Asante kwa kuwa Mungu amekupa kibali cha kuendelea kufuatilia kipindi hichi cha Pambazuko. Anza siku na Mungu. Neema ya Mungu iwe pamoja nao. Naendelea kukuombea wewe mama ambaye unakata tamaa. Na kuombea wewe baba ambaye yamkini hata ndoa yako inapita kwenye changamoto. Wewe unayejifungua usikate tamaa, usiogope, usilie. Mwite Mungu, yuko pamoja nawe. Baraka ya Mungu iwe pamoja nawe na neema ya Mungu iwe pamoja nawe. Uwe na siku njema ya baraka. Neema ya Mungu iwe pamoja nawe. Amen.